Ndoa ni mpango wa Mungu, lakini pia ndoa mwanzilishi wake ni Mungu, na hii alianzisha katika bustani ya Eden. Lakini pia ndoa imekuwa taasisi ya kwanza kujaribiwa katika bustani ya Eden, na wanandoa hawa Adam na Hawa walipojaribiwa, ndipo ambapo walijikuta wameingia katika hali ya kumtenda dhambi Mungu, na ndipo wakaondolewa katika bustani ya Eden. Kuona kwamba ndoa ni muhimu sana, ni kiungo muhimu sana. Tunaona wakati Yesu Kristo akianza huduma yake kwa mara ya kwanza, alianzia katika ndoa iliyokuwa ikifungwa Kana ya Galilaya, ambapo Yesu alitenda muujiza wake wa kwanza wa kubadilisha maji kuweza kuwa divai. Kwa msingi huo, kama Adamu wa kwanza alifeli, kama Adamu wa kwanza alijaribiwa katika ndoa, tunaona Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo, yeye alianza huduma yake katika ndoa. Kwa hiyo kwa maana hiyo unaona kabisa concept shetani anaitumia ndoa sana kuweza kuitikisa. Kumekuwepo na migogoro mingi sana kwenye ndoa. Hakuna mafanikio kama wanandoa yuko kwenye ndoa na ndoa yake haiko salama. Hakuna kuona ufalme wa Mungu Baba kama ndoa yako mama haiko salama. Shetani anaitumia ndoa kuharibu kizazi. Unapoona watoto wanazunguka mtaani hawana wazazi pengine, ama hata kama wana wazazi wanalala nje, jua kwamba changamoto ni ndoa imetikiswa. Ndoa shetani anaitumia sana kuweza kuharibu kusudi la Mungu juu ya wanadamu. Ndoa isipokuwa salama ni vigumu kuyaona mafanikio. Ndoa isipokuwa salama ni vigumu kupata amani ya moyo. Ndoa isipokuwa salama ni vigumu sana kuurithi ufalme wa Mungu. Mungu amenipa msukumo wa ndani kuweza kufundisha somo hili ama masomo haya yanayohusiana na mahusiano, sababu pia na mimi nipo ndani ya ndoa, ninajua changamoto zake zilizoko katika ndoa, lakini Mungu amenipa msukumo wa ndani wa kuweza kwenda tukajifunze kwa pamoja kwamba changamoto ambazo ziko katika ndoa na kuweza kupata maarifa na hekima za kuweza kukabiliana nayo. Inawezekana upo kwenye ndoa lakini pengine una mwezi, una wiki, una mwaka hamko vizuri na mke wako. Watu wanaona mnatoka mlango mmoja, lakini kiukweli hamko vizuri kabisa. Inawezekana mnalala kitanda kimoja, lakini kila mmoja analala mzungu wa nne. Unajua ni nini? Kuna hekima ya ajabu sana ambayo Mungu ameiweka ndani yangu, ambapo tunakwenda kuanza kujifunza kuchimba na kuchimbua misingi mizuri ya kindoa ambayo Mungu alianzisha katika bustani ya Eden. Utakwenda kujua mambo mengi sana yanayohusiana na ndoa. Utakwenda kujua mambo mengi sana ya kuweza kukuvusha kutoka katika tatizo. Tujiulize tu kitu cha msingi. Kama wakati mnachumbiana ulimuona mke wako mzuri, ukamuita majina mengi, ukamuita baby, ukamuita sweetie, kwa nini leo tena umeweze kumuona ni kama shetani? Kwa nini leo uweze kumuita majina ya ajabu? Ule upendo wa mwanzo umekwenda wapi? Jua kwamba kama upendo wa mwanzo haupo katikati yenu, basi mmeingiliwa. Mmeingiliwa na nani? Shetani yuko kazini. Mimi nikusihi tu kwamba subscribe ili uweze kujua mambo mengi ninapo upload vipindi kwa vinavyohusiana na ndoa, basi uweze kuvipata kwa pamoja. Lakini pia tutakuwa na darasa la wanandoa kupitia ama tutakuwa na group la WhatsApp linahusiana na masuala mazima ya ndoa. Ukihitaji basi unaweza tu ukatuma ujumbe wako ama ukatumia ujumbe kupitia namba za simu hizo ambazo unaziona hapo, basi na moja kwa moja na mimi nitakwenda kukuunga katika darasa hilo ambapo tutaendelea kupata update mbalimbali zinazohusiana na ndoa. Shalom shalom.